Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mashishi TV, natumai kama mzima wa afya, lakini pia mimi pia ni mzima wa afya. Karibu sana kuzifahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama una changamoto ya kiafya, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie shufaa na uweni uweze kurejea katika yako kawaida kila siku ambayo huwa unaitumia kutafuta riziki yako ya kila siku. E bana, ni ikiwa ni mwendelezo wa michuano mipya ya Mapinduzi Cup ambayo imeenda sambamba sawia sako kwa bako na kuweza kuanikiza miaka 60 ya mapinduzi ya serikali ya Zanzibar. Michuano ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2023-24 imeweza kutimua vumbi, ambapo mechi za kwanza zilikuwa ni kati ya Mlandege dhidi ya AZAM FC. Mechi hii iliweza kumalizika katika dimba la Amani kule Zanzibar, ambapo uwanja huo umeweza kuzinduliwa na imeweza kuwa ni moja kati ya hafla ambayo itakumbukwa, lakini pia uwanja huo umeweza kuwa na ama umeweza kukarabatiwa kwa viwango vya kimataifa. Lakini katika michezo huo ambao uliweza kumalizika bila ya mbabe, kwa maana mechi hizo za ufunguzi wa kwanza michuano ya Mapinduzi Cup, huku akiweza kuzindua pia uwanja mpya wa Amani Zanzibar, ilikuwa ni mechi kati mojawapo ilikuwa ni Mlandege dhidi ya AZAM FC, ambapo mechi iliweza kumalizika kwa sare kutokufungana kwa maana 0-0. Lakini kwa mara ya kwanza mchezaji wa Young Africans wa zamani huyu kiungo Yannick BangalaLitombo ambaye ni raia kutoka DRC Congo, yeye aliweza kuibuka kwa mara ya kwanza ama ndiye amekuwa mchezaji wa kwanza kuweza kuzionja zile pesa za bonus katika michuano ya Mapinduzi Cup chini ya shirika la bima la taifa NIC Insurance, ambapo Mapinduzi Cup Yannick BangalaAmeweza kuwa mchezaji bora wa kwanza kuzilamba shilingi 500,000 za Kitanzania na shirika la bima la taifa NIC Insurance. Ni baada ya kuibuka mchezaji bora wa mchezo huo wa ufunguzi wa michuano hiyo Mapinduzi Cup katika uwanja huu wa Amani Zanzibar, ambapo pia mechi nyingine ambayo iliweza kufuata ilikuwa ni kati ya Chipukizi dhidi ya Vitalo 0, ambapo ndo mechi za kwanza za ufunguzi katika michuano hiyo ya Mapinduzi Cup. Hivyo Yannick BangalaLitombo aliweza kuibuka mchezaji wa kwanza, mchezaji bora wa kwanza kuzilamba shilingi 500,000 kama bonus ya sehemu ya fedha za washindi ama bonus katika michuano hiyo ya Mapinduzi Cup mwaka 2023 mwaka 2024 chini ya shirika la bima la taifa NIC. Mimi na michezo wako Liwata Super Defender reporter Mashishi TV official moto msomaji kule Instagram, nenda napatikana kwa moja la official moto msomaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Tuko naenda tunapatikana kwa moja la Mashishi underscore TV. Pia ni mwendelezo wa mechi nyingine ya Mapinduzi Cup ama michuano ya Mapinduzi Cup, ambapo ni leo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2023 siku ya Ijumaa, ambapo ni kati ya Singida Fountain Gate dhidi ya JKU Sports Club, ambapo Singida Fountain Gate watakuwa wageni katika mchezo huo wakiweza kukaribishwa na JKU Sports Club ya kule visiwani Zanzibar.